Michuano ya Ngao ya Jamii imemalizika hii leo ambapo klabu ya Simba imefanikiwa kutwaa kombe la Ngao ya Jamii 2023 2024 kwa kuifunga klabu ya Yanga kwa mikwaju ya penalti 3-1. Yanga wakifunga penalti moja, lakini wakikosa penalti zao tatu ambazo zote zimenyakuliwa au zimefichwa na Ali Salim, mlinda mlango wa klabu ya Simba. Wakati huo klabu ya Simba imefanikiwa kushinda kwa mikwaju ya penalti tatu ambazo zimeipa ubingwa katika msimu huu. Pengine huu unaweza kuwa mwanzo mzuri wa klabu ya Simba katika kuelekea kwenye michuano mbalimbali ambayo itakayoshiriki katika msimu huu. Tumepata kuongea na watu mbalimbali, lakini moja kwa moja nataka tumsikilize pengine Shomari Kapombe, beki huyu wa klabu ya Simba, ana lipi la kusema katika michuano hii. Mimi naitwa Mesto Eliud, twende tumsikilize Kapombe tujue nini ambacho amekisema kuhusiana na mashindano haya.
Furahia kuweza kuchukua ubingwa wa Ngao ya Jamii.
Ilikuwa ni mechi ya pressure.
Hamna pressure kwa sababu sisi tulifuata maelekezo ya mwalimu ambayo alituelekeza, na hata kipindi cha pili tulivyorudi tulikuwa tunafuata strategy ambayo mwalimu ametupa.
Kipi kiliwafanya msipate goli kwa dakika zile 90, kwa sababu pia mlikuwa mkishambulia lango la Young Africans kwa dakika kadhaa?
Tulitengeneza nafasi, tumetengeneza nafasi na nafasi ambazo tulitengeneza tumezikosa. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga kuweza kupata nafasi nyingine, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akatupeleka kwenye penalti. Kwa hiyo naweza kusema ndio matokeo Mwenyezi Mungu aliyopanga.
Hii inaashiria kwamba sasa mnakwenda kubeba kile ambacho mnashiriki, kwa sababu mmeanza na Ngao ya Jamii, kombe la kwanza kabisa kabla ya ligi kuu kuanza.
Naweza kusema kwamba tumeanza mwanzo mzuri na tutajipanga kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Nini unawaambia mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa kuhakikisha kwamba wanaendelea kwa support?
Mimi na kwanza nawapa shukrani zao za dhati kwa kuweza kujitokeza leo kuweza kutupa support. Support waliotupa hii ya mwanzo, waendelee kutupa support hiyo hiyo ili tuweze kukamilisha kile ambacho tumejiwekea sisi kama klabu.
Kwa Ali Salim amesave penalty tatu, lakini sio mechi hii, hata ile dhidi ya Singida. Vipi lolote kwa mwenzenu, mchezaji mwenzenu pia kwa kile ambacho amekifanya, ni kama vile pia ameibeba timu?
Mimi naweza kusema kwamba ni mchezaji mdogo anayekuja. Naweza kusema kwamba nampa hongera kwa kuweza kufanya majukumu yake vizuri na muombea aweze kuendelea kufanya hichi ambacho alichokifanya, basi kikawe mwendelezo kwake.
Kwa ligi inavyoendelea tarehe mashindano haya mtayatumia yanapa nguvu gani kwa ligi kuu?
Ndio maana nikasema kwamba tumeanza vizuri katika ngao hii ya jamii. Naweza kusema kwamba ni mwanzo mzuri wa kuelekea katika ligi kuu, na naweza kusema kwamba tumechukulia kama hizi mechi mbili ambazo tumezicheza leo kama ni maandalizi mazuri kwa ajili ya kuanza msimu mzuri.
Mioyo imefurahi, mashabiki wamefurahi.
Mimi nachoshukuru kwamba najua mashabiki wote wa Tanzania, wa mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba wamefurahi jambo lile lililotokea leo.
Labda pengine mashindano haya yalikuwa na changamoto gani kwa upande wa klabu yenu pamoja na kikosi kwa ujumla?
Naweza kusema kwamba tumecheza mechi mbili, mechi zote zilikuwa ziko ngumu, na naweza kusema kila timu ilikuwa imejiandaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi tumeweza kufanikisha hili na imani kwamba ndio malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tangu tunakuja.
Na mechi zote zimeamuliwa kwa matuta ya penalti. Pengine unahisi kuna tatizo lolote la kiufundi ndani ya timu?
Tatizo hamna, kwa sababu ukiangalia mechi zetu tumetengeneza nafasi nyingi na tumeweza kuzikosa, lakini naweza kusema kwamba hayo yote tunamwachia mwalimu, yeye katika viwanja vya mazoezi atalifanyia kazi.
Shukrani sana Kapombe.
Asante.